Tulia Jackson.
Napenda kumkaribisha Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe. Karibu.
Haya, Mheshimiwa Hussein Bashe huyo. Haya.
Napenda kumshukuru Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia afya njema na kusimama katika bunge lako tukufu kutoa hotuba yangu siku hii ya leo. Mheshimiwa Spika, zipo sababu kadhaa wa kadha zinazochangia kudhoofisha lishe ya kijana balehe. Sababu hizo ni pamoja na mila na desturi, kukosekana uhakika wa chakula vyenye virutubisho, uelewa mdogo kuhusiana na lishe kwa vijana balehe. Nawapa maelekezo wakurugenzi wote na maafisa elimu wote kusimamia zoezi la upatikanaji wa chakula mashuleni ili vijana balehe waimarike kiafya.
Makofi.
Mheshimiwa Spika, mkoa wa Pwani utakuwa ni mkoa wa majaribio na tutaanza wilaya ya Mkuranga. Hivyo Mheshimiwa Mkurugenzi wilaya ya Mkuranga kupitia maafisa elimu wilaya ya Mkuranga kuhakikisha mashuleni kuna mashamba ya mfano ya viazi lishe, mboga mboga na matunda. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Jamani, Hussein Bashe, makofi. Tunaruhusiwa kuwatunza kwa kweli, ni haki.
Waheshimiwa wabunge, ni muda wa maswali na majibu. Naanza na Mheshimiwa mbunge wa Kibiti. Maswali.
Haya, mkuu wa wilaya Kibiti.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, je, ni kwa nini wizara yako imependekeza wilaya ya Mkuranga kuwa wilaya ya mfano?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumefanya wilaya ya Mkuranga kuwa ya majaribio kwa kuwa ina ardhi ya kutosha kwa kilimo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa mbunge wa Kisarawe, maswali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, je, unahakikishia vipi wananchi wa wilaya ya Mkuranga jinsi ya upatikanaji rahisi wa pembejeo za kilimo ili kupata hali ya uzalishaji kilimo lishe?
Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, majibu.
Haya, Ummy Mwalimu huyo. Haya, na kilemba chake.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kisarawe kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia wizara yangu imetengeneza bajeti maalum itakayowezesha wakulima kupata pembejeo zao za kilimo.
Makofi kwa Ummy Mwalimu.
Mheshimiwa mbunge wa Mafia, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, niombe wizara yako inipe majibu ya kujitosheleza kwa hili. Kutokana na hali ya ukame iliyopo jimboni kwangu Mafia. Je, ni mbinu gani zitakazotumika kustawisha mashamba haya ya kilimo lishe?
Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, majibu. Asante sana Mheshimiwa Spika. Napenda kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mafia kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, pamoja na changamoto Wizara yangu itatuma wataalamu kutoa elimu ya kupanda bustani kwenye mifuniko na ndoo.
Haya jamani, tuwatunze hao.
Mheshimiwa mbunge wa Chalinze, maswali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na mipango mizuri ya serikali kuhakikisha vijana balehe wanapata lishe, vyakula vinavyoandaliwa vimekuwa vikiharibiwa na kutolewa virutubisho kabla havijafika kwa walaji. Je, serikali ina mipango gani kuhakikisha chakula kinaandaliwa kwa utaratibu lishe?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la mbunge wa Chalinze kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa mafunzo kupitia mtaala wa elimu ya msingi na sekondari namna ya uandaaji wa tiba lishe kwa vijana balehe. Mfano, tumewaona watu wengi wameshindwa kupika mboga za majani kama vile matembele na mchicha kwa kutumia nyanya, pia kuzipika kwa muda mrefu, jambo linalofanya vitamini zote kupotea. Ni matumaini yangu tutabadilisha mtazamo wa walaji wengi wasiokula vyakula vyenye virutubisho kwa kushindwa kuviandaa kikamilifu. Asante sana Mheshimiwa Spika.